Mimi natangaza uzima.
Alando ngima.
Mimi ninatangaza uzima.
Alando ngima.
Mimi natangaza maisha mazuri.
Alando dak maber.
Mimi ninatangaza ushindi wako.
Alando loch mari.
Mimi ninatangaza uponyaji.
Alando chang.
Hapo utaona Mungu akikutendea katika jina la Yesu.
Kanyo ibiro neno ka Nyasaye oselimi. Yesu Kristo.
Wote tuende katika kitabu cha Mika 7.
Wadhi e ndiko mar Mika 7.
Mika 7 mlango wake ndogo 7 hadi 10.
Mika 7. Kare 7 nyaka 10.
Tutasikiliza neno la Mungu kwa ufupi tu,
Wadhi winjo wach Nyasaye kuom thuolo.
kisha tutaomba Bwana na Mungu atatukumbuka.
Ae wadhi lamo Nyasaye. To Nyasaye biro parowa.
Mungu atatutendea
Nyasaye biro timonwa.
kwa jina la Yesu.
E nying Yesu.
Nitaisoma kwa Kiswahili kisha utaisoma kwa Kijaluo. Haleluya.
Amen.
Tuko mali yapo Mika 7:7 hadi 10 ama hata 11.
Mika 7:7 nyaka 10 kata 11.
Kila mmoja aende kwenye Biblia yake.
Waduto wachop kanyo.
Kila mtu aende kwenye Biblia yake. Tufungue Mika 7:7 hadi 11.
Amen.
Tuko mali hapo sisi sote. Haleluya. Tuko mali hapo. Biblia inasema, lakini mimi nitamtazamia Bwana, nitamngojea Mungu wa wokovu wangu. Mungu wangu atanisikia. Usifurahi juu yangu, e adui yangu. Niangukapo, nitasimama tena. Nikapo gizani, Bwana atakuwa nuru kwangu. Nitaivumilia ghadhabu ya Bwana, kwa kuwa nimemwasi, hata atakaponitetea teto langu na kunifanyia hukumu. Atanileta nje kwenye nuru, nami nitaiona haki yake. Ndipo adui yangu ataliona jambo hilo, na aibu itamfunika. Yeye aliyeniambia, yuko wapi Bwana Mungu wako? Macho yangu yatamtazama sasa, atakanyagwa kama matope ya njia kuu. Ni siku ya kujengwa kuta zako, siku hiyo mpaka utasongezwa mbali. Kwa Kijaluo.
Amen. Wayudo somo e ndiko mar Mika 7:7 nyaka 10. Ndiko wiye malo wacho niya, Ruoth Nyasaye okelo ler gi warruok.
Amina.
Ndiko wuon to wacho kama, an to abiro manyo.